Karibuni Darajani 1905. Tulikuwa tunakichafua dhidi ya Leicester City. Ila kwa wale ambao wamenifuatilia kwa ukaribu watakuja kugundua kwamba aina ya mpira au system ambayo anaichezea Lampard Chelsea mimi imenisikitisha kwa muda mrefu sana. Na mchezo wa Fulham niliichambua vizuri sana, lakini kutokana na mtandao haikuweza kuwafikia. Ila kama ingewafikia nahisi mngepata picha halisi ya matokeo ya leo. Kwa hiyo mimi kilichotokea leo sishangai, hata mwili haushtuki, kwa maana hata kwenye mfumo wake na wachezaji ambao alikuwa atawaleta uwanjani nilijua kabisa. Kwa maana Odoi angeanza kutokana na msisimuko ambao aliupata kwa mechi ambazo alikuwa anaingia sabu. Tammy Abraham angeanza kwa sababu naye ni mtoto wa baba Muingereza. Mount pale haipingiki, lazima ataanza mle ndani. Nilikuwa najua yani. Na Kai Havertz naye lazima aanze kwa sababu game kama hizi ndizo game ambazo unatafutaga maneno yani. Unamtupa mtu kwenye mechi ngumu wakati kulikuwa kuna game rahisi ambayo angeanza dogo, angetengeneza hata morali. Unamtupia kwenye game ngumu ili apoteane, ili upate sababu ya kumpiga sabu kwenye mechi inayokuja, vitu kama hivyo. Kikosi chake sijui kwa nini Tammy Abraham alianza, sifahamu. Yeye mwenyewe anajua kichwani mwake. Na burudani ni kwamba hata tulivyofungwa 2-0 wakati anapiga sabu, kwa sababu nilijua kabisa kwamba striker amezingua, angemtoa yule jamaa akamleta Giroud au angemuingiza Timo Werner. Kumuingiza Timo Werner maana yake ni kwamba unabadilisha aina ya ushambuliaji. Unavyokuwa na focal striker watu wengi wanamwangalia yule pale. Ila angekaa Timo Werner angeleta kitu kipya kwenye ushambuliaji kama striker. Lakini Tammy Abraham alipiga dakika 90, na kwa wale ambao wameangalia mechi hamna cha maana alichokifanya. Ndio hivyo jinsi yani mpira ulivyokuwa. Siwezi kuongea chochote. Leicester City wana rekodi mbovu sana dhidi ya timu kubwa. Kwa hiyo nao hamna cha maana walichokifanya. Yaani katika msimu game ambazo tumefungwa, sio kwamba tumeshambuliwa sana ukitoa game ya Manchester City. Ni game ambayo hata Thiago mwenyewe akiangalia haoni striker Uingereza wa kumtisha. Lakini ndo tunalala. Tunalala kwa sababu gani? Mfumo ambao anauchezea Lampard, wachezaji wameshauchoka. Na hata ukiangalia wanaita body language, sawa? Wachezaji wameuchoka mpira wa Frank Lampard na wamechoka na kupendelea. Kwa maana mechi kama hii, mtu kama Kai Havertz alipiga mpira mwingi sana kupita maelezo, lakini akapigwa sabu. Mount ambaye maskini amechoka game kama hii kapiga dakika 90. Hata game ya Fulham, Hakim Ziyech ndo alipiga mashuti mengi kwenye box, lakini alitolewa. Kwa hiyo jamaa navyohisi mimi anapiga sabu sio kutokana na mapungufu ya timu. Nahisi anapiga sabu kwa sababu alishazipanga zile sabu nje ya uwanja. Game ndo hivyo bwana, tumelala vizuri kabisa, hamna cha maana tulichokifanya. Ni mwenyewe nimevunjika sana moyo, labda siku nyingine nitaichambua kwa mapana kabisa. Let's go Chelsea.